Habarini za saizi. Ninayeongea ni kiongozi mkuu wa bendi ya African Stars Twanga Pepeta, naitwa Luiza Mbutu, Luiza Nyoni, ukipenda unaweza kuniita Mama Brian, yote ya kwangu. Mbele yenu ni baadhi ya timu ya wanamuziki wa bendi ya kutwanga na kupepeta, hususan wengi hapa ni katika upande wa dancing. Nikianzia hapa kushoto, naitwa Stella George, Stella Manyanya. Yeye ni dancer chipkizi ambaye alitokea kwenye yale mashindano ya Kimona wa Twanga Pepeta, lakini Twanga Pepeta ndo bendi yake ya kwanza. Aliyefuatia pia anaitwa naye ni kiongozi kwa upande wa wasichana, anaitwa Maria Soloma. Na yeye vile vile ni kiongozi kwa upande wa wasichana, lakini na yeye vile vile alitokea kwenye yale mashindano yetu ya Kimwana wa Twanga Pepeta. Anayefuatia hapa anaitwa Fasha Joshua, Fasha Utamu, Fasha Fashion, yote ndo majina yake. Anayefuatia anaitwa Chiku Kasika, kiuno bila mfupa. Namtambulisha kwa heshima kubwa kiongozi wa upande wa show. Yeye ndo ambaye mwanzilishi wa kundi la show upande wa bendi ya Twanga Pepeta toka miaka mingi ya nyuma ambapo bendi hii ilianza. Hatukuwahi kuwa mwanzoni hatukuwa na dancers, lakini baadaye tuliamua kuintroduce kama tuwe na madansa. Kwa yeye ni kiongozi ambaye lakini pia ni mwanzilishi wa kundi hili la dancing ndani ya kundi la Twanga Pepeta. Anaitwa Super Nyamwela, ndo jina lake ambalo anajulikana sana kisanii, lakini jina lake la familia anaitwa Bwana Hassan. Hapa nyuma ni dansa pia mwingine anaitwa Mapande. Mapande ndo surname yake, lakini wengi wamezoea kumuita Dogo White, Dogo White, lakini siku hizi amekuwa mkubwa, hapendi tena ile Dogo White. Anayefuatia pale au ni baadhi ya waimbaji ambao ni upcoming wa bendi ya Twanga Pepeta, anaitwa Tarik Zuberi, akiwa ametokea kwenye ile kundi la kule TMK kwa Mkubwa Fella. Anayefuatia pale ni mwimbaji ambaye sasa naye anavaa viatu vya Luiza Mbutu, vya kina Jessica Charles, Hadija Mnoga, Kimobiteli, Janet Sinika. Ni mwimbaji naye upcoming ndani ya kundi la Twanga Pepeta, anaitwa Fatuma Kalumbu au Feti. Huyu hapa ni meneja wa bendi ya Twanga Pepeta, anaitwa meneja Martin Sospita. Ni meneja ambaye naye vile vile wakati tunaanzisha bendi ya Twanga Pepeta tulianza naye pamoja. Alikuwa wakati mwingine speakers Kigoma anabeba kichwani au kwenye baskeli anatuletea ili show iweze kwenda. Amtambulisha kwa heshima kabisa mama yetu na mkurugenzi wetu wa bendi ya Twanga Pepeta ambaye sote tumelelewa katika mikono yake. Nakumbuka mama ana roho ya pekee yake, kwa sababu wengine wataondoka, watamtukana, watafanyaje, lakini mwisho wa siku akitaka kurudi nyumbani mama anawapokea. Kwa hiyo rasmi siku ya leo tumekuja kutambulisha pia baadhi ya dancers wetu ambao tuko nao, lakini pia baadhi ya waimbaji ambao tuko nao, lakini pia kutangaza official tarehe ya kusherehekea siku ya au kuhitimisha ile miaka 20 ya Twanga Pepeta, au kutangaza rasmi kwamba show yetu ya miaka 20 ya Twanga Pepeta itakuwa ni tarehe 27 ya mwezi huu wa 10, na maanisha ni tuna kama wiki moja na siku kadhaa kutoka siku ya leo, ambapo rasmi show hiyo tutaifanyia hapa tulipo, ambapo ni Life Park au Life Club, wengine wanapajua kama Club Maisha, ni maeneo ya Mwenge. Na siku hiyo kiingilio kitakuwa ni shilingi 10,000 kwa viti vya kawaida, lakini kwa VIP itakuwa ni shilingi 25,000. Mtu labda pengine atakuwa na timu ya watu wake, tutakuwa tunauza meza ya watu 10 kwa shilingi 250,000, kwa maana ya kwamba kila kichwa shilingi 25,000. Na siku hiyo pia tutatambulisha nyimbo zetu mpya katika audio, lakini pia katika video. Vile vile tutakuwa na muda wa dakika chache kwa ajili ya kuwakumbuka ndugu zetu na marafiki zetu na wafanyakazi wenzetu marehemu ambao wametangulia mbele ya haki, ambao nao pia tutatoa nafasi au heshima ya pekee ya kuwakumbuka kwa sababu tulianza nao, lakini pengine tungekuwa nao siku ya leo ila Mungu aliopenda zaidi. Pia vile vile kutakuwa kuna matukio mengine ya kijamii ambayo tumeshaanza kuyafanya, lakini mojawapo ilikuwa ni kuwafanyia ibada maalum ya kuwaombea hao wanamuziki wenzetu ambao wametangulia mbele ya haki. Vile vile tutakwenda kutembelea Mwananyamala hospitali ikiwa ni sehemu ya kufanya kazi za kijamii. Lakini pia tutakwenda kutembelea kituo cha watoto yatima kimojawapo ambacho kiko kule Kinondoni Moscow. Tutakwenda kutoa na baadhi ya mahitaji ambayo watoto wetu ambao wanalelewa pale wanahitaji. Lakini pia tutatoa reflectors kwa waendesha bodaboda ambazo nyuma zimeandikwa miaka 20 ya Twanga Pepeta. Zile reflectors kwa nini tunatoa kwa watu wa bodaboda? Tunatoa zile kwa sababu ya heshima ya kumuenzi Aliyekuwa kiongozi mkuu lakini pia aliyekuwa ni meneja mkuu wa bendi ya Twanga Pepeta wa kwanza na ambaye alikuwa ni kiunganishi kikubwa kati ya wanamuziki na management, marehemu Abu Ali Semhando ambaye alifariki katika ajali hiyo ya bodaboda. Kwa madhumuni ya kutoa zile reflectors kwa watu wa bodaboda ni kwa ajili ya kumuenzi Abu Semhando. Na tunaendelea kuomba udhamini kwa watu wengine ili waweze kutusupport katika show yetu. Kwa tunakaribisha pia udhamini, lakini kwa heshima tunawashukuru ambao tayari wameshajitokeza mpaka sasa, wakiwemo ndugu zetu wa Wasafi, crew nzima ya Wasafi, Wasafi TV na Wasafi Classic kwa ujumla, ambao nao tutashirikiana nao katika usiku huo. Pia matangazo mengi sana yatakuwa yakienda, wao na wao pia utarusha kwa kiasi ile show nzima ambayo utaifanya siku ile. Lakini pia tunawashukuru ndugu zetu wa Global Publishers. Wao ni gazeti ambalo pia ni mojawapo kati ya magazeti ambayo walikuwa wameanza kazi na wao walitupromote sana bendi ya Twanga Pepeta, na kuna baadhi ya misaada mingi ambayo tulikuwa tukienda kwao walikuwa wakitusupport. Simaanishi ni wao tu peke yao, lakini kwamba nafungua milango kama wengine wote ambao wako tayari tunawakaribisha kuweza kusupport siku hiyo. Nia na madhumuni ni kuhakikisha kwamba sherehe hii ya miaka 20 ya Twanga Pepeta si midogo jamani. Maana ukiweka miaka 20 kwa binadamu ni kama ni mtoto yuko sasa hivi chuo. Kwa hiyo ni miaka mingi, na kutoka bendi ilivyoanza haijafa, tunapitia sawa changamoto za hapa na pale, lakini still bendi yetu bado ipo. Kwa hiyo tunaomba wanahabari, vyombo vyote vya habari, bloggers wote, ili kuwahabarisha umma wa Tanzania kwamba official tarehe ya miaka 20 ya Twanga Pepeta ni tarehe 27 ya mwezi huu wa 10. Mahali itakuwa ni hapa tulipo Life Club. Sio ukumbi wa ndani, itakuwa katika ukumbi wa wazi. Kwa hiyo tunawakaribisheni sana. Naomba pia nimkaribishe kiongozi wa show ili naye aweze kuongea nanyi.
Habari za saizi ndugu wanahabari, narudia tena, naomba nijitambulishe. Naitwa Hassani Musa Mohamed aka waniita Super King, lakini ukimalizia na Nyamwela basi inatosha. Wengine hapa wanasema Nyamwela yake. Mimi napenda niongee kifupi sana kwa sababu kiongozi wangu wa bendi kashaweza kuongea maneno mengi sana ambayo ya kuweza kufanya ya undani ndani ya Twanga Pepeta. Mimi nitaongea kiufupi kwenye sekta yangu, idara yangu ya show. Kiukweli toka tuanze kazi hii ama burudani hii haijawahi kutokea miaka 20 ya Twanga Pepeta. Sasa kama haijawahi kutokea na imetokea, mimi kwenye upande wangu naomba niwathibitishie, kwa sababu wadau wengi sana ama wapenzi wa dance, wasio kwa wapenzi walikuwa wanalalamika sana kwamba kuna vitu ambavyo tulikuwa tunavifanya kipindi hicho tuko wataka Twanga Pepeta inaanza kwenye upande wa show, walikuwa wamemisi sana. Lakini kwa kutimiza ndoto ya miaka 20, mimi na wenzangu tumejipanga vizuri sana. Hichi kikosi hicho kitambulisha kiongozi wa bendi leo takriban watu 6. Lakini waambie tu wanahabari ni kwamba safari hii tutakuwa mimi na kikosi changu si chini watu 18. Leo tumekuja baadhi, na siku hiyo itakuwepo surprise. Sasa sitaki nimalize uhondo kwa sababu kwamba kuna watu ambao hawajai kuonekana. I'm coming pia kama walivyoweza kutambulisha waimbaji, na mimi kwenye kikosi changu pia wapo. Kwa hiyo sasa hivi wako kambini, siku hiyo ndo watakuwa wale rasmi wa kuja kuonekana katika jukwaa la miaka 20 ya Twanga Pepeta. Na vitu ambavyo kiukweli tunavyokuwa tunavifanya siku zote katika majukwaa, naomba niwatoe wasiwasi, kwa siku hiyo hakitoonekana hata kitu kimoja zaidi ya kuongezeka vitu ambavyo vilivyokuwa havijaonekana. Tutachagua vitu ambavyo kwamba katika wapenzi walikuwa wanavipenda viwili vitatu vitaonekana, lakini kwa siku hiyo ndio itakuwa rasmi Twanga Pepeta kwenye idara ya show tunazaliwa upya. Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema kuna bendi zinajiita mabendi, lakini katika idara ya show hawajakamilika, na wao wanaigaga nini Twanga Pepeta kimefanya. Sasa mimi naambia tu kwa sababu wenzetu au wenzangu wale wanaojiita walimu wanachukuaga vile vitu kutoka kule vinakotokaga afu wanavivaa kwa wao, basi mimi nawakaribisha wasiende mbali sana kwenda kuchukua hivyo vitu demokrasia ya Kongo huko na sehemu nyingineo.
Mimi nawaomba hao nawasihi waje kuchukua hapa hapa Twanga Pepeta, kwa sababu Twanga Pepeta ndio kisima cha burudani, ndio wenye burudani yetu hapa nchini Tanzania. Hakuna bendi yote ambayo inatoa burudani katika upande wa show isipokuwa ni Twanga Pepeta, na ndio bendi ya kwanza kuweza kufanya kuigwa show inachezwaje, inakuwaje, ndio Twanga Pepeta.
Kubwa zaidi ninachotaka kusema, kuanzia kesho tutaanza kugawa video mpya ya Twanga Pepeta kwenye vyombo vya habari, vyombo vyote, TV zote tofauti. Tutatoa video mpya ambazo zitaanza kuchezwa kesho kwenye TV tofauti. Ndio kitu ambacho nilikuwa nataka kusema, na cha mwisho tu ni kuwaomba wananchi wote wa Tanzania na vyombo vyote vya habari muwepo kwenye onyesho letu. Nia kubwa pia ni kuendeleza mziki wa dansi uweze kusikika. Kwa hiyo tunaomba tarehe 27, kwa sababu kuna baadhi ya vyombo vya habari wamesema kwamba labda hatutowaita, na maana si tukipata chombo cha habari kikitudhamini matangazo, haijalishi mwingine naye anaweza kutudhamini, na hata kama wewe kutudhamini, lakini unaruhusiwa kutoa habari kwenye TV yako au redio yako au gazeti lako. Sio kwamba wote wanaweza wakaidhamini Twanga Pepeta. Kwa hiyo tutaomba pia vyombo vya habari viwepo, na kama nilivyosema, lengo kubwa ni kuiona Twanga Pepeta yenye mfumo mpya na Twanga Pepeta ya 2018. Na ningependa muwepo wote kwa kweli. Tufanye utaratibu. Bahati mbaya manager wa Club Maisha ambayo ndio hapa tunapofanyia show na hajafika, lakini tuna mkutano naye jioni. Kwa hiyo tutafanyia utaratibu waandishi wa habari wote muweze kuja kuangalia ili onyesho ambalo ni onyesho la kihistoria kwa bendi hii ya kwetu kufikisha miaka 20. Kwa hiyo tunataka waandishi wa habari wote mje, tutakula keki ile pamoja, kwa sababu nyie ndio mmeweza kusukuma ili gurudumu mpaka tumefikia hapa. Na kingine, kwa nini tumefanya press conference hapa? Tumetaka waandishi wa habari mzoee mazingira ya hapa. Mtatusaidia kwa wananchi namna gani ya kuweza kufika hapa, kwa sababu watu ukizungumza Life Park unakuta watu hawaelewi Life Park ni nini, kumbe ni sehemu ambayo inabadilika tu majina. Zamani hapa panaitwa Mwenge Cinema, lakini Mwenge Old Cinema, lakini ni eneo la Mwenge. Kama mkiangalia upande pale ni barabarani kabisa, gari mnazoziona zinapita, kituo cha basi kiko hapo. Kwa hiyo ni tumetafuta eneo ambalo Watanzania wote, wananchi wote ambao ni wacheza dance wanaweza wakafika kwa usafiri ambao ni unapita. Mabasi ya kwenda Mwenge yanapita hapa, kwenda mpaka wapi sijui yanapita. Hata kama unaenda Bagamoyo njia ndio hii, unaona boda boda zinafika. Yaani unafika tu unateremkia mlangoni na kuingia ndani. Kwa hiyo na ukianza kusevu leo shilingi 500 500, kiingilio chetu si ni kidogo na eneo hili ni kubwa. Kiingilio chetu sisi ukianza kusevu leo 500 500 500 500, na wacheza dansi wa kwetu wengi ni wananchi wa kawaida wenye vipato vya kawaida. Tunaomba msapoti bendi yenu ambayo tumejitahidi, tumejivuta mpaka kufikia miaka 20.
Fikili Madina anakujua nasema rest in peace. Victor Buguruni anakujua nasema ugogo buse yeye, ugogo buse mwandogo, ugogo buse yeye, ugogo buse mwandogo nasema.
Raka raka taka taka tum ka kum pam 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 ah raka taka tuku tuku tu aya ah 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 raka taka tuku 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 tu raka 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 pam raka taka tuku tuku tu pam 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 rakata ah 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 rakata pa raka taka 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 pa rakata ah ah rakata ah pre rakata kukutu kukutu eh eh ah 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 pa rakata taka taka taka.